السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الناس، فنحن في شهر شعبان، فقد كان النبي عليه الصلاة والسلام يكثر الصيام في هذا الشهر. يقول عمرو بن قيس رحمه الله: طوبى لمن أصلح نفسه قبل رمضان. Tupo katika mwezi wa Shaaban, ndugu zangu katika imani, mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha siyam, akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban, kiasi kwamba hata Bibi Aisha anasema alikuwa mtume akifunga mwezi wa Shaaban kiasi kwamba tunasema yawezekana hafungui, na akifunga anaacha, tunasema labda yawezekana hafungi tena. Ayuha nnas, mwezi wa Shaaban ni katika miezi ambayo Nabii alayhi salatu wassalam akikithirisha kufunga, na masahaba watukufu nao wakikithirisha katika ibadat, ikiwepo siyam wa qira'at alquran. Taqulu Aisha radhiyallahu ta'ala anha kama fi sahih al-Bukhari, anasema Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha: lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yasumu shahra akthara min Sha'ban, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga sana katika miezi kama alivyokuwa akifunga mwezi wa Sha'ban. Zinakusudiwa ni zile siyamu za sunna, yani hakuna mwezi ambao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufunga zaidi, bali zimekuja katika riwaya sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifunga mwezi wote kisha akiunganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndiyo Bibi Aisha anasimulia, anasema lam yakun nabiyu sallallahu alaihi wasallama yasumu shahran akthara min Sha'ban, wa kana as-salaf yajtahiduna fi Sha'bana wa yatahayyauna fihi li Ramadan. Wema waliotangulia ndugu zangu katika imani walikuwa wakikithirisha, wakifanya jitihada kubwa sana katika mwezi huu wa Sha'ban, bali wengineo wakiita ni shahrul qurra, mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Waislamu tumeghafilika katika mwezi huu, na hayo maneno ameyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoulizwa na sahaba mtukufu Usama bin Zaid radhiallahu ta'ala anhu alimwambia Mtume, kwa hakika sijakuona wewe, lam araka tasum min shahrin akthara ma tasumu min Sha'ban. Qala sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Usama anamwambia, ewe Rasul, sijawahi kukuona ukifunga sana, ukifunga zaidi kama vile unavyofunga mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu, mwezi wa Shaaban si katika miezi mitukufu, bali miezi mitukufu ni ile ambayo minne iliyotajwa na Allah tabaraka wa taala, isipokuwa mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao unapata athar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukithirisha katika ibada. Kwa hiyo nimerejea kusema mwezi mtukufu, lakini mwezi wa Shaaban si katika ashhurul hurum, isipokuwa mwezi uliotangulia, mwezi wa Rajab, ni katika miezi mitukufu. Lakini Nabii alayhi salatu wasalam hajafunga katika mwezi wa Rajab, kuihusisha siyamu katika mwezi wa Rajab kama vile ambavyo wanavyoifanya wazushi ahlul bid'ah. Mwezi wa Rajab wanautangaza mno, bali fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika mwezi hiyo mtukufu. Nabii alayhi salatu wasalam akielezea katika miezi mitukufu, al-a'malu tudha'af, matendo ya waja wema yanazidi ziada na ziada. Pamoja na kuwa mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, lakini haijathibiti katika hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga katika mwezi wa Rajab, isipokuwa mwezi huu wa Shaaban. Alivyoulizwa na sahaba Usama bin Zaid, akasema, ewe Usama, watu wengi wameghafilika katika miezi hii ya Shaaban, kwa sababu Shaaban ipo katikati baina ya Rajab na Ramadhan. Kwa hiyo watu wengi sana wanaghafilika kufanya taa ya Allah tabaraka wa taala, ikiwepo qira'atul Qur'an, al-iktharu min al-khairat, kusoma sana Qur'an, kukithirisha mambo ya kheri. Kwa hiyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wengi wameghafilika katika mwezi huu wa Shaaban ambao upo baina ya Rajab na Ramadhan, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anautaja mwezi wa Shaaban ndiyo mwezi ambao matendo ya waja wema wote yanarufaishwa kwa Allah tabaraka wa taala ila rabbil alamin. Wa uhibbu an yurfa, na mimi ninapenda kunyanyuliwa matendo yangu amali, wa ana saimun, hali ya kuwa mimi nimefunga. Ibadallah, faya ahla sunna, ndugu zetu katika sunna, mwezi huu si mwezi wa kujisahau. Watu watakikana wafunge na wakithirishe katika ibada, ikiwepo qiraatul Qur'an. Bali anasema mmoja ya masalaf, Habibu bin Abi Thabit, anasema kana idha dakhala Sha'ban qala hadha shahru al-qurra. Habibu bin Thabit anasema ulikuwa ukiingia mwezi huu wa Shaaban kwamba huu ni mwezi wa maqurra, ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Bali wema waliotangulia walikuwa wakifanya matendo yale ambayo yanayokithirishwa kufanywa katika Ramadhan, ikiwepo siyam pamoja na Qur'an. Mwezi wa Ramadhan, walillahi alhamdu, kila Muislamu hata dukani kwake utamkuta ameshika Qur'ani anasoma. Lakini Shaaban, kwa sababu watu wengi wameghafilika, anasema mimi wacha nijiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fatuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan. Amr bin Qais anasema heri nyingi kwa yule ambaye aliyoiandaa nafsi yake kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuiandaa nafsi yake katika taa, katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la nuhsi thanaa alayka anta kama athnayta ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Thumma amma ba'd, faqad thabata fi sahih al-jami' min hadith Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana ahabba ash-shuhuri ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an yasumahu Sha'ban thumma yasiluhu bi Ramadana. Bibi Aisha anasema hakika miongoni mwa miezi ambayo aliyokuwa akiipenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga ni mwezi wa Shaaban, bali alikuwa akiunganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yaqulu al-Imam al-Allama Muhammad bin Aman al-Jami rahimahullah rahmatan wasi'a wa tayyaba Allahu tharahu, anasema hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa khairu hadi, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo bora ya muongozo. Ndio tunasema fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya muongozo, bora ya utaratibu ni ule ambao aliyotuwekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh rahimahullah, antasuma shahra Shaaban kullahu wa jullahu, utaratibu wa kuufunga mwezi huu wa Shaaban ni kuufunga wote, lakini pia kuufunga mara nyingi zaidi, kuufunga kwa masiku mengi zaidi. Thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Aisha, kama ilivyothibiti kwa mtume katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akisema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Shaaban akiunganisha na Ramadhan. Kwa maana hiyo Sheikh Muhammad bin Anami asema wawafaqa ahlu sunna ahlu alhadith baina alhadithain qalu yasumu ahyana kullahu wa ahyana jullahu, wakati mwingine mtume akifunga wote, wakati mwingine mtume akiifunga kwa siku nyingi zaidi. Kwa hiyo zote hizo zimethibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa nini hiyo? Anasema shekhe, lialla yaltabisa ala nnas hadha ash-shahr bishahr Ramadan, ili watu wasije wakachanganya mwezi huu wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi akiufunga wote na kuna kipindi akiufunga siku nyingi zaidi, na hiyo ndio imethibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah kadhalika anasema hivyo hivyo kwamba nabii kuna kipindi akiufunga wote na kuna kipindi akiufunga masiku mengi zaidi. Kwa hiyo fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, kwa hakika Waislamu wengi tupo katika ghafla. Utakuta bid'a zinatangazwa mno, tena katika yale ambayo hayajathibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yale ambayo yaliyothibiti watu wapo mbali kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa menendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukuthirisha siyam, na ndiyo wale salaf wakifanya matendo ya Ramadhan katika mwezi wa Shaaban, kusoma sana Qur'an ikiwepo, bali imekuja Sheikh Ibn Hajar anasema hata wengineo zile hauli zao za mambo ya zakawat zikiangukia katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo walikuwa wakisoma sana Qur'an, kadhalika hata wakitoa zaka katika mwezi wa Shaaban. Ayuha nnas, ndugu zangu katika iman, lazima turejee katika mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe na hirsi katika ibada. Yawezekana tusidiriki Ramadhan, lakini unapokuwa katika ibadat tayari wewe Allah tabaraka wa taala amekupa tawfiq ya kufanya matendo mengi ambayo yanayofanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu alhayatu biyadillah, uhai upo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna yoyote ambaye anayejua kwamba leo kesho atakuwa vipi. Kwa Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni ilmu al-ghaib. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna yoyote anayejua mambo ya ghaib, mambo ya kesho, kama vile wale makuhan wapiga ramli wanavyowadanganya watu kuwatabiria mambo yao. Mtu anatabiriwa miaka 10 ijayo atakuwa hivi, atakuwa hivi, wakati huyo mwenyewe mpiga ramli hajui dakika moja mbele. Wale juwairiyat, mabinti wadogo zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisoma mashairi wanasema wafina nabiyuna ya'lamu ma fi ghad, tunaye mtume wetu anajua mambo ya kesho. Mtume akawaambia la, wama ya'lamu ma fi ghad illa Allah. Katika riwaya wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna yoyote anayejua mambo ya kesho, hata mimi Muhammad, isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna yoyote anayejua mambo ya kesho au mambo yaliyofichikana isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tusijipe matumaini sisi kwamba tutaidiriki Ramadhan. Tunamwomba Allah atujalie tuidiriki Ramadhan. Walikuwa salaf wakiomba hivyo, bali imekuja kabla 6 ashhurin, faqad kana salaf yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuballighahum Ramadhan lima ya'lamunahu fihi min alkhair alazim. Wakimuomba wema waliotangulia Allah tabaraka wa taala awafikishe Ramadhan. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna khairi kubwa sana katika mwezi mtukufu Ramadhan. Ni fursa adhima. Kwa hiyo tutumieni ndugu zangu wakati wetu mzuri, tukijiandaa katika Shaabani vizuri, basi Ramadhani biidhnillah mambo yatakuwa mteremko. Sisi tunaelewa kwamba masiku kama haya na masiku ya Ramadhan watu ndio wanaandaa laghau nyingi, mipira katika Ramadhan, sijui nini Ramadhani kapu, sijui kitu cha Ramadhani, draft ya Ramadhani, bao ya Ramadhani, yani mambo yote ya kipuuzi ndiyo Waislamu wanajiandaa kuyatumia katika Ramadhani, wakati Allah anasema ayyaman ma'dudat, masiku machache yenye kuhesabika. Kwa hiyo tutakapojiandaa vema katika mwezi huu wa Shaaban, bila shaka tutapata tawfiq, hata Allah akitupa uhai katika Ramadhan tukafanya vizuri zaidi. Fanas'al Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.